Lakini kwa sasa wapo kwenye nafasi mbaya kweli kweli. Mwalimu Patrick Odhiambo ana kazi ya kufanya. Mpira mrefu umepigwa kule mbele. Jeremia Juma jaribu kuchanja mpira chini huko, mnyunyuzo cross ndani ile. Anajitwisha mpira ndani kule, umekaa katika kamba. What a header! Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli, unapigwa mpira wa kichwa ule na chipukizi huyu kwa takriban dakika 7 tu za mchezo, akaenda kujaza mpira kwenye kamba.
Utulivu hali ya juu kabisa ambao ameutulia Oscar Paul akimchagulia nafasi mlinda mlango Musa Mbisa, piga free header. Kazi nzuri ya Adili Buha. Oscar Paul anakutana na mpira ambao anaugonga kichwa. Musa Mbisa kama alipata mateso hivi, anahangaika nao mpira kwenda kutafuta nyavu na kuwatanguliza Tanzania Prisons.
Mfungaji kinara kwa Wagosi wa Kaya, umechanjwa tena mpira mrefu mbele huku Oscar Paul ingiza mpira mrefu ndani ule, lakini unakwenda nje ya lango le mpira. Oscar Paul ameonyesha kwamba yeye si mchezaji wa kawaida. Nurdini Issa Chona amebatiza ule mpira. Benedict Jacob Mlangala kauzuri sana mlinzi wakati ule akienda kusawadhisha makosa ya wenzake. Unawaniwa waniwa, weka kona ndani ile sopu, umerejeshwa na kichwa kauzuri kweli kweli, mlinzi kwenda kucheza mpira na kuondoa. Haya, Mubarak akilalamikiana na Musa Mbisa. Jeremia Juma weka mpira mrefu ndani kwa, anakamata uzuri sana Musa Mbisa.
Namna ambavyo wanafanya build up ya mashambulizi, wanasogea zaidi Tanzania Prisons, mipira mingi sana ambayo imekuwa ikifika langoni kwa Coastal Union.
Wako chini wachezaji wawili, alikuwa ni Victor Patrick Akpan, nilikwambia huyu ni Nigeria. Tazama kona hiyo, imemwagwa kona ndani kule, anacheza uzuri sana mlinda mlango akiwa ameguswa katika eneo lake la hatari, lakini hata hivyo kuna mchezaji mmoja yuko chini, Barak. Huyu Gusafa ni Tanzania.
Alisafiri kwenda juu, mlinzi wa kati Nurdin Issa Chona aligongana na mlinda mlango Musa Mbisa, alianguka vibaya.
Yeah, na ndio maana baadhi ya wachezaji walikuwa walifika haraka. Nimependa namna ambavyo reaction za wachezaji wa timu zote mbili, hasa wa Coastal Union ya Tanga, walikuwa karibu mno wakitoa msaada kwa wachezaji wote wawili kule sawa sawa, lakini alikumbana na mlinzi wa kati Nurdin Issa Chona. Naam, hawa ndio Prisons ambao wanawajua mie, lakini wakati mbungi inaanza, hili ndio tukio ambalo limemweka chini mpaka sasa mlinda mlango Musa Mbisa, miongoni mwa matukio ambayo Musa akasema Vedastus Stefan Nurdin Issa Chona ndio alianguka vibaya zaidi, lakini physical fitness yake iko juu kweli kweli. Musa Mbisa hali yake taaban, wale washititi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Nikukumbushe michezo mitano ambao wamekutana timu zote mbili katika miaka ya hivi karibuni. Mchezo wa mwisho ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, mbungi ikipigwa kunako dimba la CCM Mkwakwani bila bila 2021, na mchezo wa pili Prisons bao moja, lakini Coastal Union akapata mabao mawili, hivyo Prisons alipoteza huo mchezo katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wa tano tulishuhudia Prisons akipotea tena bao 1-0.
Fanya baada ya kuumia kwa mlinda mlango Musa Mbisa.
Amepigwa mpira mrefu mbele kule, anajitisha mlinzi wa kati, bado kama ameujaza majala. 1 2 3, Atanas anaucheza uzuri sana mlinda mlango. Alikwenda akalala yombo, lakini wapi, umesukumwa mpira mrefu mbele huku sasa namna gani? Anaambiwa lishajenga kibanda. Abdul Hamisi Selemani Sopu. Angalia
Kazi nzuri sana ambayo amefanya Christopher Lonkombi.
Peter Majimaji. Hii ni ambulance ambayo inampeleka hospitali moja kwa moja mlinda mlango Musa Mbisa ambaye ameshindwa kuendelea na mchezo. Doto Shaban nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, anakamata uzuri sana mlinda mlango. Ina mazuri kweli kweli kuyatamka.
Ibrahim Abraham
Bado wanaondoka Prisons, nafasi hiyo namna gani anakwenda kucheza mpira na mkono ule. Kwa anakwenda Jeremia Juma akitafuta bao
wanapaswa kuwa makini. Alipata disturbance ya mlinzi wa kushoto Miraji Hassan kati anakwenda
ya mwisho, haina maana. Michael Mpesa ingiza ndani, Jeremia Juma Ali. Leo Prisons leo wameamka uzuri kweli kweli. Anamsubiria kamtengea, nyunyiza Majalo ndani kule, namna gani hakuna mtu akuunganisha ule mpira. Bado Umenyunyizwa tena mpira wa Majalo ndani kule, anaitisha ule mpira. Asimama barabara kabisa mlinda mlango kwa saa. Firimbi ya mwamuzi wakati inapulizwa ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimefika tama. Mwamuzi wakati wa mchezo leo ni Ali Mnyupe. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kuanza. Mimi ni Hassan Ahmed, yuko Shaban Nasr hapa. Anauchanja vile vile Adil Buha. Jeremia Juma. Huyo alikuwa ni Paul Oscar, ingiza cross ndani namna gani bado. Oscar tena anaiko chini, mwamuzi anasema na mpira uchezwe bado. Ezekiel Edson Mwashilindi anapambana kweli kweli, lakini wamekaa uzuri kweli kweli. Metambarizwa tena ndani kule sasa. Haya, Oscar namna gani, kaa uzuri mlinda mlango. Alikuwa ni Oscar Pau.
Maamuzi sahihi ya mlinda mlango Mohamed
Anatikisa mkia. Atanas nyunyiza ndani kule, pangua mlinda mlango uzuri kweli kweli. Ezekiel Edson Mwashilindi anapambana kweli kweli. Victor Patrick Pan anaondoka, ameupandisha mpira mrefu mbele kwa sasa. Oscar Paulo weka ndani kule, Paulo mjanja mjanja, nasukumwa tena mpira mbele, wanajaribu kuondoka. Mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi yale na anajisachi mfukoni. Anaulizwa kadi unaitaka, anasema naam, naitaka, nipe. Na kucheza uzuri bado Prisons na mpira, anajaribu kutenga tena sasa. Adil Buha anamkunja maridadi mno, anakataliwa hapa, weka mpira ndani namna gani kwenda kuokolewa katika eneo la hatari. Raja Abdullah Hassan wa Wantereza ule anatokea mlinda mlango Hussein akipa na mbele
aliondoa
anakwenda nje. Francis Mustafa Njali amekwenda nje. Haji Ugando amechukua nafasi yake.
kama misuli sawa. Moja kati ya nafasi ambayo Adil Buha aliingia
Kwa faida ya picha za marejeo ni kwa 16. Umerushwa mpira mrefu ndani kule sasa, weka Sopu bado. Chambo babatizo ule mpira jiondoka sawa sawa. Sopu anautenga tena, anamkunja maridadi mno, anakwenda kulala yombo. Mwamuzi anasemaje? Bado pambana kweli kweli, madhambi yale sasa amefanyika. Sopu mjanja mjanja sana huyu.
kikosi cha Coastal Union. Rashid Chambo alipiga kati Doto Shaban kiungo kati anaondosha ile mpira ukakatika. Kiangalia kuingia kwa James Mganda na Rashid Chambo kumeongeza nguvu katika kikosi cha Coastal Union. Wamekuwa kifika zaidi katika lango la Tanzania Prisons.
Pandishwa mpira mrefu mbele kule sasa, Jeremia Juma Ali anajaribu kumtikisa mtu, anakataa uzuri, lakini bado Jeremia ana umiliki wa mpira. Mubarak Gerard Hamza amekaza kweli kweli, gamchia huyu Mganda, weka mpira ndani kule. Mwamuzi anasema ni mpira umeguswa na mwamuzi ule, zima ataudondosha ule kwa faida ya Wagosi wa Kaya. Wakati huo huo mesharusha mpira ndani kule, mlinda mlango anakuja na pangua, bado unazagazagaa ule mpira sasa unakwenda kuondoshwa. Anajaribu kucheza tena, inanyunyizwa kona ndani kule sasa, anacheza uzuri mlinda mlango akipangua mpira ule, babatiza tena mpira ule, mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo. Umesukumwa mpira mrefu mbele na kau kati, anaanza soka lake huyu hapo Uncle Ben Benjamin Edward Yasukile. Inawezekana pia akapewa usinga, anakwenda nje. Oscar Paulo bila shaka anakwenda kucheza mbele kama hawatafanya mabadiliko ya kiufundi.
Na hii ndio tukio ambalo limweka chini Jeremia Juma Mgunda. Alisafiri mlinzi Sostenes Aidan huyo
Miraji Abdullah Hassan rusha mpira ndani kule, unachezwa na kichwa bado kwenda kuondosha kwenye eneo la hatari, lakini hata Namungo amebahatika na wao kuwa na Abdul Aziz Makame Boy tia mchanga kwenye kitumbua. Umewekwa mpira wa kona ndani kule, unachezwa namna gani? Alikwenda Benjamin Edward Asukile akauparaza ule mpira. Victor Patrick Akpan kasi yake imepungua, umechanjwa ndani kule sasa. Sapo cheza maridadi mno, mlinda mlango kona akamganda Sopu tena nyunyiza ndani kule, wewe namna gani mpira anakamata mlinda mlango hapa.
na Hussein Abel. Ya kwanza ni ya Abdul Suleiman Sopu, aliunganisha vile vile mlinda mlango alisafiri.
Akaipunguza mafuta kidogo tu, na hii ya kona alicheza alafu akainatisha kwenye maa yake, tayari alikuwa amepotea na utulivu wa hali ya juu.
Wanakwenda kuchonga Coastal Union, nyunyiza kona ndani kule, unachezwa mpira na kichwa na Benjamin Edward Asukile. Sopu ameuacha mpira umekwenda nje kwa faida ya kwao. Victor Patrick Akpan piga feint moja ya maana, amekubali mtu namna gani, pasi yake ya mwisho ile hizo. Mashabiki ambao wamejitokeza hapa, wananchi pia nawaona ni top top player kwenye timu ya Coastal Union. Nyunyiza ndani kule, unachezwa na kichwa bado. Hey. Hey. Huyu ndio Abubakar Abdallah, ingiza cross ndani ile, bado inazagazaga, inachezwa na kichwa, jiondoka sawa sawa, mlinda mlango amesogea naye, anakwenda anaumeza, unakataa, anaumeza tena, kisha anakwenda kutulia nao. Prisons wanabadilika kweli kweli. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa. Ziliongezwa 4 kwenye kronomita yetu, lakini bado sekunde tu zimesalia. Mwamuzi amepuliza kipenga kuashiria zimemalizika dakika zote 90 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Juma Mgunda anapoteza mchezo mwingine, na wachezaji wa Coastal Union wanamfuata mwamuzi wakati wakimuonyesha kwamba bado, lakini atakachokuwa anajibu pale mwamuzi ni kwamba una saa, mimi ndo nina saa hapa. Juma Mgunda pamoja na kocha Patrick Odhiambo wakisalimiana, lakini vijana wa Coastal Union hawaridhishwi na kile ambacho wanakitafsiri. Ali Mnyupe wanamwambia bwana, hebu tazama vizuri kronomita yako. Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Sokoine Mbeya.